Lakini unajua kwa nini hiyo hasira yenu mpaka kila wakati mume wako anaiona, kila mtu anaona? Hakuna heshima. Hakuna heshima. Hakuna heshima. Mwanamke mwenye kuwa na heshima ni marufuku kukasirikia mume wake.
Ni vigumu sana.
Ni vibaya sana. Kuna heshima.
Nalingana.
Ndio ile ile hata Mungu alisema hata kuhusu kanisa na mchungaji wake. Njuma anasema mchungaji wako akija siku zote muheshimu. Hata kama amekosea. Ukimuheshimu Mungu anakuheshimu. Unaona vile Mungu anadai hata kama amekosea, kwa siku moja atakosea, lakini Mungu anataka uendelee kumheshimu. Vile vile kwa mwanamke, mume wako sio malaika, atakosea siku moja, lakini Mungu anasema umheshimu katika kila jambo. Kwa maana hata wakati ako makosani umheshimu. Kumheshimu ni kufanyaje? Kumtii. Ukiwa na hasira hautatii. Utasema vitu vyenye hukutarajia kusema, alafu unakuja kusema sheria ilikuwa ni hasira tu, kwa sababu hauna kiasi. Hauogopi kwamba huyu mtu ni nani kwangu, ni kichwa, sitakiwi kumkasirikia. Natakiwa kuwa mnyenyekevu, natakiwa kuficha hasira yangu. Si kwamba ufiche ikae ndani ya moyo, kuidhibiti.
C'est ça la parole de l'Église. La parole de l'air.
Amen.
Tuko pale. Loka manga. Amen. Kwanza.
Hasira.
Amen.
Nasikia bado hasira inasema ndani ya moyo wangu, hasira. Hasira ni kukosa heshima. Mtu aliye na heshima kwake na hasira kali. Fred, kuna vitu vingine nikwambie, ni vile tu hatujaendelea tu. Tukiendelea vizuri katika huyo Kristo, tuendelee kudumu muda mrefu ndani ya Kristo na tukikaa ndani yake, utakuja kugundua kuna vitu vingine Kristo atakufanyia venye hukutaka angekufanyia vile. Lakini utafanya vimekubali tu. Kama Ibrahimu, Mungu alimwambia huyu mtoto wako ndio nataka unichinjie leo. Hakutaka ile kitu. Lakini sema kichwa imesema. Imesema na maumivu rohoni. Akaenda akitoa mtoto wake.